Kufanya utafiti mzuri, nakuja kwenye Google hapa, naandika tu Airdna, itanipeleka kwenye mtandao ambao unaonyesha performance ya nyumba zote ambazo ziko listed kwenye Airbnb. So wananiletea matangazo hapo, kwa sababu ukitaka kupata experience nzuri inabidi ulipie. So unaandika tu my city, unaweza ukaandika Dar es Salaam, unaona, unaweza ukaandika Arusha, unaweza ukaandika Zanzibar, whatever city ambayo you are in, miji yote, as long as kuna nyumba ziko Airbnb, wana pull statistics zake kwenye huu mtandao. So utaweza kuona variables mbalimbali, utaweza kuona figures mbalimbali, utaweza kuona takwimu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe uweze kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. So kwa Dar es Salaam hapo unaweza ukaona kwamba average daily rate ni dola 62 na kwa Disemba ilikuwa ni dola 71, ambayo ilikuwa ni highest so far, na kwa April mwaka huu pia ilikuwa lowest, ilikuwa ni dola 59. So this shows you a trend ya high na low season. And then pia kuna occupancy rate. Huu ni asilimia ya kujaa kwa vyumba, occupancy. Kuna occupancy na vacancy. Vacancy ni kuwa wazi, occupancy ni vyumba kujaa. Revenue hii ni wastani wa revenue ambayo watu wa Dar es Salaam wanatengeneza. Lakini pia tunaweza kuona rental demand yake. Ukilipia unaweza kuona na hizi picha zingine ambazo zime nani, unaomba subscribe na hapa kuna subscribe. So rental demand ya kwa Dar es Salaam kwa sasa hivi ni asilimia 34. Then utashuka chini hapa kuna ramani bado ina load. Utashuka chini utaweza kuona active rentals. Hizi ni nyumba ambazo, au vyumba, yani listings ambazo zipo kwenye Airbnb. Kwa mfano mtu mmoja anaweza akawa labda ana nyumba ya vyumba vitatu. Kama kai list nyumba nzima kwenye Airbnb, maana yake inahesabika kama active rental moja au listing inakuwa ni moja. Au kama ni nyumba ya vyumba vitatu, kwa mfano mimi nina nyumba ya vyumba vitatu nimeigawa into 3 rooms, so nina listings tatu, so hiyo listings zangu tatu zinahesabika kama active rentals tatu. So unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kwenye rental type tuko kwenye city ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii data tunayo discuss hapa, tuna discuss data ya Dar es Salaam. So unaweza ukaona entire homes ziko ngapi, ziko asilimia 57, private rooms ziko asilimia 41. Na hiyo nilikuwa nakwambia kwamba unaweza ukaweka either nyumba nzima entire home, au unaweza ukaweka chumba tu private room, au pia kwa mfano Zanzibar na Arusha hii iko very popular shared rooms. Unaweza ukaweka vyumba ambavyo wanakuwa wanashare labda watu wanne, watatu, wawili, umewekea labda double decker. Na hizi data zinatoka kutokana na Airbnb pamoja na site inaitwa VRBO, vacation rental site. So hii VRBO inaoniwa na Airbnb. Airbnb wana some percentage kwenye hiyo. So baadhi ya hizi nyumba ziko asilimia 6 ya hizi nyumba ziko pia kwenye VRBO, na asilimia 93 zipo kwenye Airbnb, na asilimia 1 tu ya hizi nyumba ndio ziko listed kwenye sites zote. So hapa wanatuletea takwimu za nyumba ambazo ziko kwenye Airbnb, VRBO na ambazo ziko kote. Haya, tunakuja kwenye ramani. So this question huwa naulizwa sana na watu wengi kwamba nyumba yangu niweke wapi jamani? So I usually just extract this Airdna site na kuja kuwaonyesha kwamba ukiangalia hii ramani concentration kubwa sana sawa, iko maeneo ya hapa katikati mjini, maanake hapa ni Upanga Posta. These are the top sites, lakini it's not even the top top site. The top top site actually ni hii peninsula hapa katikati hapa. So you can see the peninsula imejaa sana nyumba nyingi, na kama unavyoona hapa wameweka key hii purple ni nyumba, ni entire home, nyumba nzima. Hii blue ni shared, si ndio? Na hii green ni, I mean, hii blue ni private rooms. Mtu amelist labda chumba kimoja kimoja. Kwa mfano mtu labda una nyumba ya vyumba vinne, watoto wameenda shule, kimebaki chumba kimoja au vimebaki vyumba viwili, unaweza ukavika kwenye Airbnb. Kwa hiyo hii blue, ukiona blue ni hawa ni ambao wanafanya nini hizo private rooms. Green ni ambao wanafanya shared rooms. Unaweza ukaona wako maeneo ya huko wana hizi green ambao wanafanya hizo shared rooms, pamoja na hapa maeneo nadhani ya University of Dar es Salaam kama sikosei, nao wanafanya shared rooms, na naona na nyingine ni wachache kidogo wanaofanya shared rooms, lakini wapo, sio kwamba hawapo. So concentration kubwa sana ambayo naiona maeneo ya Peninsula.
Hapa concentration nyingine kubwa nayoiona naiona hapa maeneo ya Posta. Of course Posta has been there for a long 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 time. Maeneo ya mjini hapa Posta, Upanga na Kinondoni and places like those, I term those as the number two spots. Of course pia kuna maeneo mengine huko ambayo yako favorable pia kama tunaweza kuona maeneo hapa ya Sinza, Kijitonyama, Kinondoni na maeneo ya kuja huko kama unakuja University of Dar es Salaam. Na sehemu nyingine ambayo iko very very popular kwa kweli. Ngoja nijaribu kuzifunga hizi nani, zinatupotezea visibility yetu. Sawa. So sehemu nyingine ambayo iko very very popular ni hii hapa ambayo imeanza kumushroom hizi areas za huku kuanzia Mbezi Beach kwenda Tegeta kwenda Kunduchi kwenda Mbweni mpaka maeneo ya Ununio. So this is an area ambayo pia iko fantastic kwenye mambo ya nini, ya Airbnb. So japokuwa kuna maeneo mengine ambayo yako dispersed huku unaweza ukayaona. Samahani, nime nani na ramani yangu, sijui kama nipeleka pwani. Yeah, so unaweza ukabadilisha nani maeneo Dar es Salaam. So kwa pwani pia mwenyewe kama umeona hapo rates zimekuwa za tofauti kidogo. So ipo ya kila mkoa. Kwa hiyo maeneo makubwa sana ambayo yanaonekana kwamba ndo ni mazuri kufanya Airbnb ni hayo maeneo matatu: Posta pamoja na eneo la Peninsula la kwanza, followed by maeneo ya Posta, Upanga na kama una maeneo ya Kigamboni mwanzoni mwanzoni huku, na eneo lingine ni along kama uko along Bagamoyo Road, maanake kuanzia Mbezi Beach huku na nini, hata upande ule wa pili wa Goba Salasala pia naona concentration ni kubwa. So haya maeneo mengine kwa kweli naweza kusema ni maeneo ambayo kama una nyumba yako na haina maajabu, yani ninaposema maajabu nitakuja kuelezea hapo baadaye. Kama una nyumba ambayo iko maeneo ya huku na nyumba yako haina maajabu, maana yake kwamba haujaweka elements za entertainment. Niliwahi kuzungumzia hicho kitu huko nyuma. Wow, hii Wisteria Apartments naona ni ziko vizuri. So kama nyumba yako haina maajabu, kwa maana ya kwamba nyumba yako haina element of entertainment. What do I mean when I say entertainment?